Moto utaenda kuwaka kwenye kanda ya kaskazini ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinadai kwamba huko ndo ngome ya chama cha Chadema ndo ilipo. Kwa hiyo sasa wao wamejiandaa ipasavyo na walitangaza itakuwa na operation ya GF ambayo itakuwa ni siku 21, ambayo operation hiyo itakuwa na mikutano zaidi ya 105 katika majimbo 30, ambayo hayo majimbo yatakuwa yamehudhuriwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe, ambaye pia ataambatana na makamu wake wa Tundu Antipas Lissu, ambaye pia na yeye atakuwa hii leo anaweza kuhakikisha basi anajumuika pamoja na huyo mwenyekiti Mbowe. Sasa walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe tayari kimeshaanza rasmi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinazidi kupambana na kinazidi kujitoa kule watu wengi ambao wanasema kwamba kimedolola na kimeweza kupoteza mvuto wake. Sasa basi, hivi karibuni taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zilikuwa zinahusiana na helikopta ambayo ilikuwa inaweza kuonekana hairuki tena. Sasa walio wengi wakawa wametoa maoni yao kwamba huenda kulikuwa na changamoto ya mafuta au la, licha kwamba aliyekuwa katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo taifa kwa kipindi hicho Paul Makonda alisema kwamba kama Mbowe hana mafuta basi serikali ya CCM inapaswa kuweza kumnunulia mafuta ndipo aweze kuruka tena. Kibali anacho na amepewa pia. Sasa Chadema wakawa wametangaza kwamba siku hii ya leo ambapo itaanza mikutano ya hayo majimbo 30 ndani ya mikutano 105 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mfululizo ndani ya siku 21, basi wataruka na chopa yao ambayo itakuwa ina brand kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi wao kupitia ukurasa wao wa mtandao wa Instagram wameposti hiyo chopa ambayo unaiona hii mtazamaji, ambayo unaiona hii ina picha ya Mbowe hapa na 255 ikiwa na inaonyesha kabisa hii ni ya Chadema kabisa kwamba hii ipo tayari kwa ajili ya kuanza kazi kwa siku hii ya leo. Wao wameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho wamekiandika Chadema. Wamesema chuma ipo tayari kwa mikutano 105 kanda ya kaskazini itakayoanza hii leo. Mikutano hiyo itaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe akiambatana na Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo hii chopa ambayo unaiona hapa mtazamaji wa Baharia TV tayari kwa vita ya maandamano ambayo yalishafanyika hapo, lakini pia leo hii watakuwa wanaizungumzia kuhusiana na taarifa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itakuwaje. Kwa hiyo chopa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuruka pale kanda ya kaskazini. Watu waliomwengu wakawa wanazungumza ya kwao. Sasa mtu wa kwanza akasema, kuweni makini, hizi ajali za ndege zimekuwa nyingi, kumbukeni kusali kabla ya safari. Mwingine akasema kwamba Chadema ni genge la wahuni, kwa hiyo hiyo inaonekana pia ni ya wahuni. Mtu mwingine anasema kila laheri makamanda, Mungu awatie nguvu katika kipindi chote. Mwingine anasema hongereni makamanda, tuzibe pengo la miaka 5 ambayo hatujafanya mikutano. Mwingine anasema naomba msafiri pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema bado sana, safari yenu ni ndefu kweli kweli. Mwingine akasema msisahau kuwa nchi imeuzwa na wananchi wamelala, wawe basi kama Wakenya. Mtu mwingine anasema CCM hao watawaonyesha huko huko. Mwingine anasema chuma nimekiona hapa, aishi Machame muda si mrefu. Mwingine anasema kila laheri chama chetu pendwa kabisa hapa Tanzania. Mwingine akasema msisahau kumwambia wananchi kuwa nchi yenu imeuzwa. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo mara baada ya kuona hii chopa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikiwa ipo tayari kwa ajili ya safari za siku ya leo, ambapo mikutano 105 ambayo itafanyika ndani ya majimbo 30 yaliyoko kanda ya kaskazini ambayo yanaongozwa na mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro na Tanga pia, ambayo hiyo mikoa ndio inayounda kanda ya kaskazini ambayo ni mwenyekiti wao wa Chadema ni Godbless Lema. Sasa tujiandae kuona kitu gani ambacho atatuletea siku ya leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.